Kama waandishi wa habari ni kama wawakilishi wa viongozi wa chama na serikali na wananchi wa Tanzania, kwa sababu kutokana na kile mtakachoandika, kauli yangu itafika mbali kwa viongozi, kwa wananchi wa Tanzania. Niko hapa kutamka rasmi kwamba ningependa kusimamia nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano kwa kupitia tiketi ya CCM katika uchaguzi ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Nimekuwa na tafakari kwa muda mrefu, lakini hatimaye nimefikia uamuzi kwamba nijitose katika ushindani huu, na leo natamka rasmi na kuomba katika chama changu cha CCM kwamba nifikiriwe na hatimaye nipendekezwe na kupelekwa kwenye vikao vya chama ili niweze kupata fursa ya kuweza kuongoza taifa hili huko mbele. Ingefaa nijitambulishe, wananchi wanijue. Kuna wengine wananijua, kuna wengine wamenisikia, kuna waandishi wa habari hapa kati yenu, tumeweza kuwa na mijadala, tumezungumza. Lakini tu kama ni suala la utaratibu, lakini pia kama nafasi ya kujulikana zaidi, ningependa nijitambulishe kwamba mimi ni nani. Mimi ni Mtanzania. Nimesoma shule Tanzania hadi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kupelekwa kusoma nje katika Chuo Kikuu cha Canada, Ontario, Canada, kwa madhumuni ya kuniandaa kuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika somo la siasa na hasa nikijikita katika uhusiano wa kimataifa. Kule nilipata shahada mbili katika Chuo Kikuu cha Toronto, Ontario, Canada. Sekta ya kwanza ambayo ni muhimu ni uchumi. Na ninapozungumzia uchumi ni jinsi tunavyoweza kupambana na umaskini. Kupambana na umaskini kwa kweli ni vitu viwili muhimu. Kwanza, tumuwezeshe huyu Mtanzania wa kawaida aweze kuongeza pato lake mfukoni mwake, awe mkulima, awe mvuvi, awe mfugaji, awe mfanyakazi. Sio tu aongeze pato lake, lakini aweze kumudu maisha kila siku na hata kesho. Sasa hili nadhani kuna vitu muhimu ambavyo lazima vifanywe katika sekta zote. Njia ya pili ya kuondoa umaskini ni kuipa serikali uwezo wa kuweza kutoa huduma kwa watu wake, huduma muhimu: elimu, afya, usafiri na hasa haki. Watu waweze kupata haki zao bila kulazimika kununua haki. Watu wajisikie wako salama hapo walipo. Sasa katika hili la kupambana na umaskini, hatua zimepigwa.
Katika nchi yetu. Lazima tuwapongeze viongozi wetu, tupongeze serikali ya awamu ya 4. Tunashuhudia kwamba tofauti kati ya matabaka ya wananchi yanaendelea au yanapanuka. Haitoshi tu kumwongezea mwananchi pato au kuifanya serikali itoe huduma sawa sawa. Tunawashukuru. Kama uwezo wa serikali unaathiriwa na rushwa na ufisadi, uwezo wa hii serikali kuhudumia watu wake unakuwa finyu. Ndio maana lazima tutangaze vita dhidi ya hii. Katika uchumi naweza kusema mengi, kilimo, viwanda, lakini ningependa kuzungumzia mfumo wetu wa kuendesha uchumi kwa maana ya soko huria na sekta binafsi, na kati ya mageuzi ya siasa yetu ya Tanzania. Sekta binafsi ni injini ya kuendesha uchumi, lakini hii sekta binafsi ni kama ng'ombe wa maziwa, lazima alishwe majani mazuri, lazima atibiwe, lazima awekewe mazingira mazuri. Nadhani tuna safari ndefu ya kuweza kutengeneza mazingira yanayofaa kwa ajili ya hii sekta binafsi iweze kuwa kweli ni injini ya maendeleo katika sekta zote za kilimo, za viwanda, uchukuzi na mengineyo. Tumetoka katika mfumo wa ujamaa tukaja kwenye soko la huria na kwenye sekta binafsi. Vitu vingine bado tunajifunza, lakini kuwe na hatua za makusudi kabisa kutoa fursa inayofaa kwa ajili ya kuiwezesha hii sekta binafsi. Lakini hii sekta binafsi ikishirikiana na serikali na sekta ya umma, tuna jukumu moja kubwa kwa pamoja, nalo ni kutazama mwelekeo wa taifa letu kwa maana ya idadi ya watu na ongezeko la vijana wanahitaji ajira. Sekta binafsi na sekta ya umma kwa pamoja lazima wakae na kubuni njia za kushughulikia hili tatizo la ajira kwa ajili ya vijana wetu. Tupende tusipende, mwelekeo wa idadi ya watu ni kwamba vijana watazidi kuwa wengi katika miaka ijayo, na haitoshi kutengeneza ajira. Nadhani suala la kushughulikia vijana liingizwe katika mfumo mzima wa utawala na uendeshaji serikali na mfumo mzima wa uendeshaji wa uchumi. Kila mmoja ajiulize swali hili kwamba mimi kama sekta au mimi kama kiongozi, ubunifu wangu unanipeleka wapi kuweza kujibu shida na changamoto ya vijana wetu. Tutawawezesha wanawake ili wajiwezeshe, na tunapiga hatua, na sio tu kuwawezesha ili wajiwezeshe. Tanzania, dunia nzima ikasimama ikasema wanawake ni nusu ya idadi ya binadamu, lazima wapewe haki sawa, lazima wapewe fursa sawa katika maamuzi, katika uendeshaji sio tu wa uchumi, wa kila kitu.
Hilo hilo lazima lifanywe kuhusu vijana. Namshukuru Rais Jakaya Kikwete alipokwenda Umoja wa Mataifa mwaka huu, alisema swala la vijana liwe ni sehemu ya ajenda ya Umoja wa Mataifa. Mimi nasema Umoja wa Mataifa unahitaji kuunda idara maalum kwa ajili ya vijana, kama vile zilivyo idara maalum kwa ajili ya kina mama au idara maalum kuhusu mambo ya haki za binadamu. Hawa vijana katika nchi zetu hizi, Tanzania ikiwa mojawapo, wanahitaji kushughulikiwa kwa namna ya aina yake na namna ya ushirikiano wa nchi na nchi.